Juzuu ya tatu tunaanza ukurasa wa 5. Somo la kwanza ameandika usulul Islam. Usulu al-Islam. Usul maana yake asili au msingi. Sawa? Kwa hiyo shekhe anasema misingi ya dini ya Kiislamu. Usulu ni jamo ya aslu, misingi ya dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ina misingi iliyosimamia. Sawa? Anasema al-Islamu huwa al-inqiyadu lima jaa bihi an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni kuyafuata yale yaliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bittibai al-awamiri, kwa kufuata yale maamrisho, wajtinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo. Anasema huwa al-inqiyadu, Uislamu ni kule kunyenyekea na kufuata, lima jaa bihi, yote aliyokuja nayo annabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, bittibai al-awamiri, kufuata. Uislamu wenyewe ni kule kufuata maamrisho na kuyatekeleza, wajtinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo. Huu ndio Uislamu. Sasa utayajuaje haya ni amri na haya ni makatazo? Utayajuaje? Sasa kitakacho kujulisha kwamba asili tutaitoa yapi ya amri na makatazo, anasema usulul islami arbaatun, misingi inayosimamiwa na Uislamu ni mambo manne. Mambo manne haya ndiyo msingi unaojengwa, unajenga Uislamu. Usulul islami arbaatun, msingi wa sheria ya dini yetu umejengwa katika moja ya mambo manne. Jambo la kwanza, Al-Qur'an. Qur'ani ndio asili ya kwanza na msingi mkubwa wa dini hii. Si tumeelewana? Al-Qur'an, Qur'ani ndio asili na msingi mkubwa wa hii dini, Qur'an. Wal hadithu, msingi wa pili ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutapata msingi wa dini na maelekezo kama hatukupata kwenye Qur'an, tutapata wapi? Kwenye hadithi. Sawa? Kwa hiyo msingi wa kwanza Qur'ani, msingi wa pili hadithi, msingi wa tatu al-ijma'u. Sawa? Jambo walilokubaliana wanazuoni wa Kiislamu. Wanazuoni wa Kiislamu wanaweza wakajenga msingi kwa kukubaliana jambo. Al-ijma' unaitwa. Msingi wa nne walqiyasu, na kiasi. Kiasi ni kipimo. Kiasi ni kipimo. Sawa jamani? Kwa hiyo hukumu zote za sheria ya Kiislamu zinatoka katika moja ya misingi minne. Msingi mama ni Qur'an. Msingi unaofuata ni hadithi. Msingi unaofuata ni ijmaa, makubaliano wanazuoni, na msingi wa nne ni kiasi, kipimo. Sawa? Kwa hiyo jambo kama tukupata hukumu yake kwenye Qur'ani, tutapata hukumu yake kwenye nini? Kwenye hadithi.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, mimi nimepewa Qur'ani na nimepewa kitu kingine kama Qur'ani, ambayo ni nini? Ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal ijma'u, na makubaliano wanazuoni toka masahaba mpaka wanazuoni ambao Mwenyezi Mungu atatandua hii ardhi. Ijma. Na hii ijma sio kwamba ijma imekuja tu watu wamebuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tajtamiu ummati ala dalala, wanazuoni wa ummati wangu hawawezi kukubaliana wote kwa pamoja kwenye jambo la upotofu. Al-ijma'u isma li hadhihi al-umma, yani huu umma ukiwa kuna jambo wamekubaliana, hilo jambo haliwezi kuwa la upotevu. Mtume anakataa. Yani hawezi kuwa wanazuoni wa umma huu wakakubaliana kuhukumu kitu fulani katika sheria, alafu hiyo hukumu yao iwe ni upotevu, yani wamehukumu kwa mambo ya kijinga. Anasema kwenye umma huu hakuna, haiwezekani. Lakini mtu mmoja mmoja anaweza akapotea, sawa? Mtu mmoja mmoja anaweza akapotea, anaweza akateleza, sawa? Kauli ngapi za Imam Shafi ambaye amezitoa yeye kama yeye mmoja, baadaye kaja kurejea kaona kakosea. Mmoja anaweza akakosea, lakini kwenye jambo hilo akakubaliana wanazuoni, kukosea hapo hakuna. Mtume anakataa. Na kiasi, kiasi ni kipimo. Wanazuoni wengine wamekataa kiasi. Kiasi ni kipimo, kwamba kuna jambo lina dalili kwenye Qur'an au lina dalili kwenye hadithi au lina dalili kwenye ijma, sawa. Lakini limekuja jambo lingine halina dalili kabisa. Sasa hili ambalo halina dalili kabisa unaliharamishaje au unaliruhusuje kwenye sheria? Sawa, nitakupa mfano. Bangi ni haramu kutumia. Bangi ni haramu kutumia kisheria, eh? Lakini tunayo aya au hadithi inasema, yani inasema kabisa bangi ni haramu kutumia. Ipo? Hakuna. Hakuna aya, hakuna hadithi, wala hakuna ijmaa. Sasa bangi inaharamishwa kwa kiasi. Kiasi ni kipimo. Jambo lolote lile lililoharamishwa na aya au na hadithi kwa sababu ya tatizo ya hilo jambo, tutaliangalia lile tatizo. Tukilikuta hili tatizo lipo kwenye kitu kingine ambacho aya wala hadithi haikutaja, lakini tatizo lile lipo kwenye hicho kitu, tunalipigia kipimo. Kwa hiyo tunachukua kipimo hiki tunavalisha hiki ambacho hakikutajwa. Hii ndio inaitwa kiasi. Si tunaelewana? Kwa hiyo mirungi ni kiasi, bangi ni kiasi. Si tumeelewana? Hakuna aya, hakuna hadithi, lakini kiasi, kwamba kila kinachomvuruga mtu akili, kwa sababu pombe inamvuruga mtu akili. Kwa hiyo kila kinachomvuruga mtu akili kipimo chake ni pombe, kitachukua uharamu wa pombe.
Sasa hii ndio inaitwa kiasi. Tumeelewana? Kwa hiyo lazima tujue usuli wa Uislamu. Uislamu umejengwa na misingi minne: kitabu ambayo ni Qur'an, hadithi ambazo ndio sunna, ijma ambayo wanakubaliana wanazuoni jambo, na kiasi. Hilo jambo halikutajwa kwenye hadithi wala kwenye sunna, lakini tunaona tatizo lake lililopelekea kitu fulani kiwe haramu na kwenye hiki kipo. Kwa hiyo inachukuliwa hili tatizo linaunganishwa na hili tatizo lililotajwa, inapewa hukumu ya lile lile tatizo. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hiyo ni misingi minne ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo haramu itatoka hapa, amri itatoka hapa, sunna itatoka hapo, wajibu itatoka hapo, makuruhu itatoka hapo, haramu itatoka hapo. Itatoka moja kwenye hiyo misingi minne. Na hii misingi wameweka Ahlus Sunna wal Jamaa, misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo Sheikh anasema Al-Qur'an huwa kitabullah, Qur'ani ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala, almunazzalu ala sayyidina Muhammad, kilichoshushwa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liislahi nasi, kwa sababu ya kuwatengeneza watu, fi dinihi, katika dini yao, wa duniyahum, na dunia yao, wa akhiratihim, na akhira yao. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kitengeneze maslahi ya watu katika dini yao, dunia yao na akhira yao. Sawa? Kwa maana hiyo Qur'ani ndiyo muongozo wa maisha ya hapa duniani kwenye dini yako na dunia yako na akhira yako. Sasa Mwenyezi Mungu sisi ametuumba akatuleta kwenye hii dunia. Ukiumbwa kuleta kwenye hii dunia, kama utaishi bila muongozo, wewe utaishi kama mnyama. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo yule aliyekuumba amekuwekea category kwamba bana, nimekuweka hapo duniani, lakini ili uishi salama, soma muongozo huu. Huu muongozo ukiusoma ukaufuata, basi wewe maisha yako duniani salama, na dini yako salama, na akhera yako salama. Sisi tunaona siku zote humu, ukinunua simu utakuta karatasi mle ndani ya maelekezo ya kutumia ile simu. Ukinunua TV utakuta karatasi mle ndani ya maelekezo ya kutumia ile TV. Ukinunua gari utakuta kitabu kimewekwa pale kinakuelekeza matumizi ya hilo gari. Ukinunua pikipiki utaambiwa kila utakachonunua kwa ajili ya matumizi utakuta karatasi ya maelekezo. Sasa karatasi ya maelekezo ya kuishi kwenye hii dunia aliyoitengeneza Mwenyezi Mungu ndio hiyo Qur'an. Sasa ole wako useme mimi sitaki kufuata. Umeharibikiwa. Umeharibikiwa. Wewe ukiambiwa hiyo gari bwana, ukitembea kilomita fulani mwaga oili, au pikipiki yako ukitembea kilomita fulani mwaga oili, ukasema mimi simwagi hii uliyoweka bwana Mchina, mimi nitatembelea hii.
Uone utatembea we, ipo siku utasikia imesizi tu, washa washa wapi? Kwa sababu gani? Hukufuata nini? Haya, hukufuata maelekezo. Sasa hivi ni vitu vya kawaida. Sasa shekhe hapa anatueleza kwamba Qur'ani ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoshushwa kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam liislahi nasi, kwa ajili ya maslahi yako wewe. Sio Mungu anatafuta maslahi kwenye hiyo Qur'ani. Wewe umeletwa kwenye hii dunia, sasa muongozo huu hapa, ishi na huo muongozo. Ukiishi nao basi dini yako safi, dunia yako safi, akhera yako safi. Ukiacha, fala talumanna illa nafsaka, usilaumu isipokuwa nafsi yako. Ukiacha usimlaumu mtu. Manake wewe umeamua kupotea mwenyewe basi, lakini mwongozo upo, lakini wewe umeutupa nyuma, wewe una mambo yako. Anasema wal hadithu, na hadithi huwa aqwalu nabii, ni matendo ya mtu, ni kauli za mtume. Wal hadithu huwa aqwalu nabii, na hadithi ni kauli za mtume. Wa a'maluhu, na vitendo vyake, vyote vinaitwa hadithi. Ima mtume aseme au atende, vyote vinaitwa hadithi. Sawa. Wa a'maluhu allati bayanat ahkam alquran, na matendo yake ambayo yamebainisha hukumu za Qur'ani. Wa arshadati nnas ilaiha, hizo kauli na vitendo vimewaongoza watu kuiendea hiyo Qur'ani. Si tumeelewana? Qur'ani kuna mambo imeweka wazi na kuna mambo haikuweka wazi. Kuna mambo imeyazungumza wazi na kuna mambo imeyazungumza jumla. Sasa yale ya jumla, kauli za mtume ndio zitaweka wazi au vitendo vyake. Si tumeswali swala ya magharibi muda sio mrefu. Kwenye Qur'ani hamna rakaa tatu. Mwenyezi Mungu tu anasema aqimu swala, dumisheni swala. Sasa kudumisha swala, hizi swala tunaziswalije? Itakuja kauli ya mtume au kitendo chake kutuonyesha namna ya kuswali, na kwamba hii swala ina rakaa kadhaa na ina rakaa kadhaa na ina rakaa kadhaa na ina rakaa kadhaa. Si tumeelewa? Kwa hiyo sunna ndio inayokuja kutuelekeza. Al-ijma huwa ittifaqu ulamai al-umma ala amrin shar'iyyin, makubaliano anasema huwa ittifaqu ni kuwafikiana ulamai ummati, wanazuoni wa umma huu, ala amri shar'iyyin, juu ya jambo la kisheria. Tabaahum alaihi nnasu, watu watawafuata wanazuoni kwenye hilo jambo. Tabaahum, watu watawafuata, alaihi annasu, watu watawafuata wanazuoni kwenye hilo jambo la kisheria waliloamua wanazuoni. Kwa hiyo wanazuoni wakikaa wakaamua jambo la kisheria, watu wote watafuata hilo jambo kwa sababu limeamriwa.
Sawa na wanazuoni, na wamekubaliana. Ikitokea wamehtilafiana, ijmaa lazima kuwe na makubaliano, wanazuoni wakubaliane juu ya jambo fulani, linakuwa sasa ni sheria. Haiwezi kuwa bid'a kama watu wanavyodai. Mtu akifanya bid'a anadai kwamba mbona maswahaba walifanya bid'a? Bid'a gani? Waliandika msahafu na mtume hakuandika. Hadha itifaqun, maswahaba wamekubaliana, hakuna aliyepinga katika maswahaba kwamba isiandikwe nini? Isiandikwe Qur'an. Sawa, iliandikwa Qur'an wakati wa Abu Bakar, kuijumuisha, yani kuiandika, kwa sababu kila mtu alikuwa na karatasi lake, kila mtu alikuwa na sura ambazo ameziandika mwenyewe. Sawa, wakati wa Abu Bakari zikaletwa zote zile, sawa, zikaletwa zote, kwamba kila aliyekuwa amehifadhi, aliyekuwa amefanyaje, aliyekuwa amefanyaje, asijaandikwa, zikaandikwa makaratasi tofauti tofauti, yale yakahifadhiwa tu hivyo hivyo. Ilivyokuja wakati wa Uthman, sasa ni jamu, sasa yote yaliandikwa, akakusanya yote yakaandikwa, sasa ukawa msahafu mmoja. Sasa mtu anasema hapa hii ni bid'a. Hii ni ijma. Wanazuoni wamekubaliana kwenye jambo la kisheria, na ijma ni sheria, haiwezi kuwa bid'a. La tajtamiu ummati ala dhalala, Mtume anasema wanazuoni wa umma wangu hawawezi wakakubaliana alafu hilo jambo likawa ni jambo la upotevu hata siku moja, haitokei. Kwa hiyo inakuwa ni ijmaa, kama vile ambavyo Omar aliamua katika utawala wake kwamba atakayemwacha mwanamke talaka tatu, akisema nimesema nimekuacha tatu, ni tatu, ni ijmaa, kwa sababu hakuna aliyepinga katika maswahaba. Sasa aina za ijmaa ziko tofauti tofauti. Ijmaa sukuti, kwamba mwanazuoni mmoja akasema jambo, wenzake wote wakakubaliana na lile jambo, hii ishakuwa ijmaa. Ishakuwa nini? Ijmaa. Hakuna aliyekhalifu, ishakuwa ijmaa. Sasa hii haiwezi kuwa bidaa. Sawa. Mwingine akasema Omar ameanzisha tarawih. Omar ameanzisha tarawih wakati wa Mtume. Mtume kawasalisha watu siku tatu au siku mbili au siku nne, siku ya nne ya kutoka. Baada ya kufa Mtume akashika Abubakar miaka miwili na miezi miwili si mitatu kafa. Watu wakawa wanaswali tarawih vile vile mmoja mmoja. Alipokuja Omar katikati ya uongozi wake akarudisha tarawih watu waswali pamoja msikitini, na akasema neema bid'atun hadha, bid'a iliyokuwa nzuri hii. Sasa ni kweli Omar ameweka bid'a? Omar hajaweka bid'a. Kwanza ana ruhusa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnata khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Mtume anasema jilazimisheni na mwenendo wangu mimi, sawa, mimi mtume wenu, alafu jilazimisheni na mwenendo wa makhalifa wangu hawa. Jambo lolote amefanya Abubakar, Omar, Uthman, Ali radhiallahu anhu haliwezi kuitwa bidaa, kwa sababu hawa wana kibali kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana jamani?
Haya, waktul adhan. Tumalizie alqiyas. Anasema na asli ya nne ambayo inajenga msingi wa dini ni kiasi. Anasema huwa tatbiqu amrin, ni kulifanya jambo lam yujad lahu dalilun, haikupatikana dalili ya jambo hilo, ala nadhirihi, sawa, ambalo linafanana na hili jambo, sawa. Huwa tatbiqun, ni kutekeleza amri, jambo fulani kwenye dini, lam yujadu lahu dalilun, lakini hilo jambo halikupatikana dalili yake. Hilo jambo tunalitekeleza kwenye nini? Ala nadhirihi, tutalifananisha na jambo linalofanana na hili, sawa. Lishtirakihima fi illa, kwa sababu hili na lile vinashirikiana kwenye tatizo, sawa. Ni kulipitisha jambo ambalo halina dalili, sawa, lakini hilo jambo lina nadhiri, lina jambo linalofanana naye, nadhiri. Kuna jambo lina mtazamo kama huu wa hili lililopatikana dalili. Lishtirakihima, kwa sababu ya kushirikiana hili ambalo halina dalili na hili lenye dalili, fil illa, kwenye kasoro au tatizo. Yaani kuna jambo lina dalili, sawa, na kuna jambo halina dalili. Sasa hili ambalo halina dalili tutalipeleka kwa mwenzake anayefanana naye, sawa. Huyu mwenzake anayo dalili. Kwa nini tunalipeleka kule kwa mwenzake? Lishtirakihima fil illa, kwa sababu hawa wameshirikiana kwenye tatizo. Yaani tatizo la lile kwenye dalili lililozungumzwa na dalili na tatizo la huyu ambaye hakuzungumzwa na dalili, tatizo lao linafanana. Kwa hiyo yote huyu tunampeleka kwa yule mwenye dalili, sawa. Fi illati alhukmi, katika tatizo lenye hukumu. Hukumu imetoka kwa sababu ya tatizo hili, na yule tunampa hukumu ile ile, sawa. Tumesoma hapa kiasi ya pombe, bangi, mirungi na mihadarati, madawa ya kulevya. Hakuna dalili ya kuharamisha madawa ya kulevya ya moja kwa moja. Ipo kwamba kuna aya inasema madawa ya kulevya ni haramu, au kuna hadithi inasema madawa ya kulevya ni haramu? Hakuna. Lakini kwa nini sasa madawa ya kulevya yamekuwa hayana dalili inayoharamisha, lakini tunayo pombe ambayo ina dalili iliyoharamishwa? Sasa tunachukua hili lisilokuwa na dalili la madawa ya kulevya na bangi na vitu vinavyofanana na hivi, tunavileta kwenye hukumu ya pombe. Kwa sababu gani? Kwa nini pombe imeharamishwa? Kwa sababu ya kuvuruga akili. Hiyo ndiyo ila ya kuharamishwa pombe, ndiyo tatizo la kuharamishwa pombe. Na yule madawa ya kulevya yanaharibu nini? Na yule bangi anaharibu nini? Kwa hiyo wameshirikiana kwenye tatizo, wote wanabeba hukumu moja. Sasa hukumu ya madawa ya kulevya na bangi ni kwa sababu ya lile tatizo linalotokea baada ya mtu kula madawa ya kulevya na kuvuta bangi, kunavuruga nini? Akili. Na mtu akinywa pombe anavurugwa nini? Akili. Kwa hiyo tatizo ni sawa, eh? Sasa bangi, madawa ya kulevya, hata kama hayana dalili huku kwenye aya au hadithi, yanachukua dalili ya pombe ya uharamu kwa sababu ya kushirikiana haya mambo mawili katika tatizo. Hii ndio inaitwa kiasi. Kiasi nimesema ni kipimo. Kwa hiyo tunachukua kipimo cha pombe, tunachukua kuipima madawa ya kulevya na bangi, kipimo kinakuwa sawa na hukumu yake inakuwa Moja, haramu haramu. Hii ndio inaitwa kiasi. Sisi tumeelewana jamani?